Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Mwanamama huyu aliyejitambulisha kwa jina la Saitu Zenza mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Namanyele Sumbawanga mkoani Rukwa, yupo jijini Mbeya akiwa na mwanaye mdogo mwenye umri wa miaka 3 akihaha mitaani kuomba msaada kwa ajili ya upasuaji wa mwanaye aliyezaliwa bila sehemu ya haja kubwa. Tumsikilize mama huyu ambaye amekuja na mtoto mwenye umri wa miaka 3. Mama huyu ametoka katika mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa katika kijiji cha Namanyele. Alipata mtoto huyu miaka 3 iliyopita, lakini alizaliwa hana njia ya haja kubwa.
Tangu nijifungue tatizo alitoka nalo tumboni. Nikamleta nani hospitali hapa rufaa, ndio wakamfanzia operation. Fanya operation ya kumsaidia, wakamfanyia operation ya haja nani ya kumsaidia, baadaye watazibua njia ya kawaida.
Wewe mwenyewe nyumbani kabisa ni wapi? Nyumbani kabisa ni wapi?
Namanyele vijijini Palamawe,
Namanyele yuko mkoa gani?
Mkoa wa Sumbawanga.
Mtoto wako kwanza ulijifungulia wapi?
Nijifunguaga nani Sumbawanga hospitali ya Kristo Mfalme. Nijifungua kwa operation.
Baada ya kujifungua?
Baada ya kujifungua Sumbawanga nilikaa wiki moja, akaniandikia barua nijaje nani rufaa Mbeya. Ndio mtoto akaja akafanziwa operation. Mfanzia njia ya kumsaidia, baadaye akasema watamzibua.
Wewe shida yako haswa ni nini sasa juu ya huyu mtoto?
Shida yangu naomba msaada, mnisaidie mtoto wangu afanziwe operation njia ya kawaida, wazibue njia ya kawaida.
Toka alipofanyia operation mpaka sasa hivi ni muda gani?
Ana miaka 3 wala atembei wala asimami.
Kwa hapo unaishi wapi?
Mimi naishi nani Sokomatola.
Sokomatola kwa nani?
Nakaa tu kwa mtu tunafahamiana naye.
Kwa mara ya mwisho hospitali umeenda lini?
Mara ya mwisho ilikuwaga mwezi wa 10. Bima yake mtoto ikaisha nani muda. Kwa hiyo sasa sijaenda tena, sina hela ya kuenda kutoa pale nani mapokezi, ndo nimekaa tu, nimekuja kwenu kunisaidia ili mnipe msaada mtoto wangu apate huduma.
Bima ulimkatia mwaka gani?
Mwaka juzi
Umeitumia mpaka lini hiyo bima?
nimeitumia mwaka mmoja, bima imemaliza muda.
Mwanamama huyu anadai kuwa ametelekezwa na mumewe aliyemtambulisha kwa jina la Machia Nzingula mara tu baada ya kujifungua mtoto huyo, na kwamba hadi sasa hajui mahala aliko mumewe.
Mume wangu ashanitelekeza, sijui kwenye aliko.
Amekuachia watoto wangapi?
Ameniachia watoto 4.
Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Mtoto wa kwanza ana miaka 12.
Anasoma?
Asomi. Wako vijijini huko.
Wako vijijini wanaishi na nani sasa watoto?
Wanaishi na mamangu mzazi.
Umejitahidi kumtafuta mumeo, umekujua kwamba alipo ni wapi?
Nimejitahidi kumtafuta lakini sijampata.
Haieleweki alipo mpaka sasa hivi.
Mpaka saizi haeleweki.
Wewe shughuli zako unafanya shughuli gani kule kijijini?
Yaani vijijini mimi ni mkulima.
Baba yako yuko wapi?
Babangu hayupo.
Yuko wapi?
Ashakufa.
Ah, pole sana. Amekufa siku nyingi?
Asante.
Amekufa mwaka gani?
Leo na miaka 5.
Nyinyi katika familia yenu mko wangapi?
Mimi niko peke yangu.
Ulizaliwa peke yako kwa baba na mamako? Mamako anafanya shughuli gani kule?
Mama ni mkulima lakini saizi amezeeka. Mimi hapa kuja hapa nimehitaji msaada, wanisaidie wananchi ili ahudumiwe mtoto wangu. Hapa ni penye nilipo hapa nimeshiwa hela, hata chakula wananipa watu msaada.
Mtoto wake amefanyiwa upasuaji kwa sababu alizaliwa akiwa hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo alifanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya na amekuwa akienda na kurudi. Lakini hata hivyo mwanae alikuwa anatumia bima ya afya, lakini bima ya afya iliisha toka mwaka jana, sasa hivi hana pesa yoyote. Kwa hiyo kwenda na kurudi kunahitaji gharama, na sasa anaishi tu nyumbani kwa msamaria mwema huko eneo la Sokomatola. Kama ulivyosikia maelezo kutoka kwa mama huyu, mama huyu ana mtoto mwenye umri wa miaka 3. Mtoto huyu Amezaliwa akiwa hana njia ya haja kubwa, ambaye anaeleza kwamba mume wake alimtoroka na anaishi na mwanae na wanawe na mtoto wake ndio kama hivyo unavyoona hali yake si nzuri, kwamba amefanyiwa upasuaji tumboni ili aweze kupata haja kubwa. Ndugu mtazamaji, mtoto huyu amezaliwa akiwa hana njia ya haja kubwa, mahitaji yake ndio kama ulivyoyasikia. Amekuja katika jiji la Mbeya ili apate msaada.
Mi jina langu naitwa Sai Kuzenza. Namba yangu ya simu 0758 55 21 91. Kwa yoyote yule mwenye akisikia nani anisaidie.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.